Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni Septemba 24 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, leo ikiwa tarehe ni 24 mwezi ni wa 9, mwaka ni 2021, basi hapa mezani naanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa, tukianza na habari picha inasema kali hii kali hii lazima mpigwe. Huko ni Gomez amaliza show, Mo atua mazoezini, Kaze naye asaini Yanga aanza na mzuka. Okay, huko napo Kayoko naye apewa filimbi kwa Mkapa hapatoshi. Okay, tunaona katika habari picha kikosi Yanga na kikosi Simba. Hili ni gazeti la Mwana Spoti. Katika Bundesliga leo Ijumaa wanacheza ni Gather Full with Bayern Munich, ambao game itapigwa saa 3 kamili usiku katika uwanja wa Sports Park. Okay, naam. Hapa nasema Wakongo watano, Yanga itaanza na watani. Hao ni Wakongo watano wa Dar es Salaam Yanga African. Hivyo ni vikosi vikiweza kujiimarisha katika mchuano wao huo wa hawa watani wa jadi. Mvutano TRC PPLA zabuni ujenzi wa SGL. Okay, shahidi wa Sabaya naye aionya eneo la kazi bila kibali. Huyo ni shahidi wa Sabaya aliondoka eneo la kazi bila kibali. Okay, naam. Tuachane la gazeti, twende kwenye gazeti la The Hard News, twende kwenye gazeti Matukio, habari zile nzito nzito kidogo. Hapa tunafungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania, kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba tumaini bei za matibabu, vipimo kusafisha figo kushuka kwa nusu bei, vituo vya afya 7,000 kumwagiwa vifaa. Okay, naam. Hapa nasema Samia atoa ahadi chanjo ya UV19. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan atoa ahadi katika chanjo ya UV19. Hapa nasema kwamba wadau wataja suluhisho la tairi chakavu. Hao ni wadau wataja suluhisho la tairi chakavu. Okay, hapa jamvi la habari inaendelea kutujuza kwamba machinga waanza kuhamishwa. Hiyo ni wamachinga waanza kuhamishwa. Kuhamishwaje na maeneo gani ambayo wamepangiwa? Ukinunua gazeti lako hili la Mwananchi katika kurasa zake za mbele unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Basi twende gazetini hapa mezani na kuletea gazeti hili la Nipashe. Nipashe linaanza kutupasha vipi kurasa zake za mbele hapa, nasema bomoa bomoa vibanda vya machinga ya rindima usiku huko jijini Dar es Salaam. Hivyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema serikali yakiri tatizo kesi ya Rugemalira. Serikali yakiri tatizo kesi ya Rugemalira. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Na hapa nasema polisi msajili wabaini tatizo kisheria kuzuia vikao vya ndani. Okay, hapa nasema boss Sabaya hakuruhusiwa kutekeleza majukumu ya nje. Huyo ni bosi alisema kwamba Sabaya hakuruhusiwa kutekeleza majukumu ya nje. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 6. Naam. Gazeti la Nipashe upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Baka yajipanga kubakisha Dembele. Hiyo Baka yajipanga kumbakisha Dembele. Okay, naam, hiyo ni klabu ya Barcelona Baka hiyo. Okay, hapa nasema Yanga hawataamini. Yanga hawataamini. Hawataamini nini? Hiyo ni kwenda kuangalia ndani utapata taarifa kamili, ikiwemo wakati wameimarisha benchi lake la ufundi kwa Kumrejesha aliyekuwa kocha mkuu ni Cedric Kaze. Uongozi wa Yanga umetamba kwamba wako imara kuhakikisha wanashinda mechi ya kesho na kuanza kurejesha heshima ya klabu yao. Okay, hapa Gomes naye andaa surprise mpya. Huyo ni Gomes, kocha wa Simba Sports Club, andaa kikosi kipya ni kutokana na uzito wa mchezo kesho ambao unahitaji zaidi. Okay. Naam, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia aweka alama UN, aeleza sababu kuhudhuria mkutano wa baraza kuu, atoa msimamo diplomasia ya Tanzania. Taarifa kiundani zaidi unaipata katika gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wa pili. Hapa nasema ununuzi mahindi wasisitishwa kituo kikuu NFRA. Okay, huko napa DC sijui nani kabomoa vibanda vya machinga. Huyo ni DC asema sijui nani kabomoa vibanda vya machinga. Taarifa na kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema Majaliwa aagiza wizara tatu mkakati kilimo cha kisasa. Huyo ni Kassim Majaliwa aagiza wizara tatu mkakati kilimo cha kisasa. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba mzimu wa Vanessa wa Mtesa Jux inakuwaje. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Homa ya panda Simba Yanga. Hiyo ni homa ya panda Simba Yanga ambayo game inatarajiwa kupigwa kesho siku ya Jumamosi katika viwanja vya Benjamin William Mkapa huko jijini Dar es Salaam. Hapa sema Azam biashara zajiweka sawa ligi kuu. Hiyo ni klabu ya Azam na biashara zajiweka sawa msimamo wa ligi kuu. Okay, tuangalie gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Rais Samia atikisa UN, hotuba yake ya kwanza yagusa wajumbe ukumbini, aangazia mambo muhimu ikiwemo korona, usawa wa kijinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Okay, huku nako Dr. Mpango awataka mabalozi kusaka teknolojia na mitaji. Huyu Dr. Mpango ataja wana mabalozi kusaka teknolojia na mitaji. Huyu ni waziri mkuu wa Tanzania, huyu ni kaimu na nili makamu wa rais wa Tanzania. Hapa anasema kwamba IGP Sirro amshauri msajili kujadili sheria na vyama vya siasa. Huyo ni IGP Sirro. Okay, hapa anasema walimu wachapwa viboko na wafugaji. Imekuwaje sakata? Utaipata katika ukurasa wa 5. Walimu wachapwa viboko na wafugaji. Huku nako inasema Mbowe abwagwa kotini. Huyo ni Mbowe abwagwa kotini. Naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Mafanikio rukuki sekta ya viwanda. Rais Samia ahamasisha uwekezaji, akutana na wafanyabiashara Marekani. Majaliwa naye asema inachangia kuondoa umaskini na kuboresha maisha. Wawekezaji wajitokeza kujenga viwanda vikubwa maeneo mbalimbali nchini. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UN jana jijini New York, Marekani. Okay, katika habari picha hapo tukimwona. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru Vijijini, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba bodi ya ligi komaria takwimu msimu uliopita ni zile zilizopisha Yanga dhidi ya Simba. Kasongo naye asisitiza namba hazidanganyi. Hiyo ni bodi ya ligi ya komaria takwimu msimu uliopita. Naam. Huku kunasema kwamba Social hajuti Man United kung'olewa. Hiyo ni kocha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer hajuti Man United kung'olewa. Geita Gold nao waifuta Namungo mapema. Geita Gold waifuta Namungo mapema. Okay, hiyo ni gazeti la Habari Leo. Twende gazeti la Majira mezani siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba madiwani wapinga kuvunjwa mamlaka mji mdogo Lushoto. Okay, naam. Hapa anasema bomoa bomoa ya wariza wa machinga jijini Dar es Salaam. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4 kama unavyoona hapa katika habari picha, wa machinga wakiweza kuhamisha vibanda vyao. Wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza wahimizwa kupata chanjo ya corona. Okay, taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 9. Imekuwaje? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Viwanda vyachangia kupunguza umaskini ni vipi? Katika takwimu, na utaipata hiyo taarifa katika ukurasa wa 4. Huku nako Tundu Lissu aibuka na masharti mapya. Ni yapi masharti hayo ambayo huyu Tundu Lissu ameibuka nayo? Ukizama ndani katika ukurasa wa 4 unapata katika gazeti lako hili la Majira hayo masharti. Majira kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inaanza kwa kutujuza kwamba historia mpya Simba Yanga kuandikwa kesho. Historia mpya Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga African kuandikwa siku ya kesho katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Okay, naam. Mezani na kuleta gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Mbowe akwaa kisiki kingine mahakamani. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 5. Rais Samia aikaribisha Ulaya Marekani kuwekeza, asema kiasi cha uwekezaji cha sasa hakilingani na fursa zilizo pande zote. Awahakikishia masoko ya uhakika kutokana na Tanzania kuwa na mtangamano na nchi nyingi Afrika. Pia awakaribisha kusaidia mapambano ya korona na athari zake. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, ameweza kutoa hizo fursa. Majaliwa naye awapa kibarua mawaziri watatu, awataka kuja na mkakati wa kilimo cha kisasa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Jaji Mutungi naye amesema kwamba wakati mwingine polisi wana nia njema. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Bomoa bomoa wa machinga Dar es Salaam. Bomoa bomoa wa machinga jijini Dar es Salaam. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Diamond, Burna Boy na Wizkid kipengele kimoja Afrika 2021. Imekuwaje? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 20. Simba Sports Club wakutana waijadili Dar es Salaam Yanga Afrika. Okay, hapa katika kikosi picha tukimwona Mo akiweza kuwapigia saruti mashabiki. Nyota 7 kikosi cha kwanza kuuzwa na Manchester United. Kwa hiyo nyota hao 7 wote wanatoka katika kikosi cha kwanza cha Manchester United. Sababu ya kufanya hivyo ni kupunguza matumizi ikiwemo mishahara yao. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 20 kuweza kuwajua nyota hao. Okay. Kaze naye atua Bongo kimya kimya apewa mkataba. Huyo ni Kaze atua Bongo kimya kimya kupewa mkataba. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo kabisa, siku ya Ijumaa kabisa, ambayo tarehe ni 24 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jaribu kubonyeza hicho kitufe, unakuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa kiundani zaidi. Basi yaliyojiri leo kabisa hapa ni swala zima la Tundu Lissu aibuka na masharti mapya, bomoa bomoa ya waliza wa machinga jijini Dar es Salaam. Okay, bila kusahau bodi ya ligi ya komalia takwimu msimu uliopita ni zile zilizopaisha Yanga dhidi ya Simba, naye Kasongo asisitiza namba hazidanganyi. Bila kusahau mafanikio rukuki sekta ya viwanda. Mafanikio rukuki sekta Ya viwanda. IGP Sirro naye amshauri msajili kujadili sheria na vyama vya siasa. Hayo ndio vitu ambavyo habari ambazo zimeleta headline kabisa katika kurasa za mbele na za nyuma katika magazeti ya siku ya leo, ikiwemo hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan jana huko kuhutubia mkutano wa UN, alipoeleza sababu ya kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu na pia atoa msimamo ya diplomasia ya Tanzania. Okay, bila kusahau Gomes naye kocha Simba Sports Club katika michezo anda surprise mpya, ni kutokana na uzito wa mchezo wa kesho ambao unahitajika zaidi. Huku nako bosi ambaye ni alisema Sabaya hakuruhusiwa kutekeleza majukumu ya nje. Huyo ni bosi naye alisema kwamba Sabaya hakuruhusiwa kutekeleza majukumu ya nje. Naam. Hapa bila tuna jingine nalo lililoweza kuhiti kabisa ni tumaini la bei za matibabu. Tumaini la bei za matibabu, vipimo kusafisha figo kushuka kwa nusu bei, vifo vituo vya afya 7,000 kumwagiwa vifaa. Na katika michezo na burudani bila kusahau siku ya kesho kati ya Dar es Salaam Yanga African, hiyo ni kombe la ngao ya jamii, hiyo ni Simba vs Yanga ambayo game itapigwa siku ya kesho katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.